Today we are going to see the so-called arbitrage process. Neno arbitrage manake nini? Hiyo ndio swala la msingi. Who is arbitrager? That is a very good topic. Nani? Arbitrager ni nani? Leo lazima umjue. That's why ikasema in international company, there are some activity which does exist in a foreign company and they don't exist in domestic. I told you one of the activity is forecasting on forex because you should have two currencies. Number two is arbitrage process. Then we have hedging. Hedging, you hedge risk against foreign currency, losing or appreciating in any case. So what is FDI? FDI is a process whereby a multinational company establishes a plant in another jurisdiction. In Tanzania, we have Dangote, a good example. It is a foreign direct investment because a Dangote is coming from Nigeria. A company registered as a domestic company in Nigeria, and Dangote has invested in Tanzania. Therefore, Dangote Limited, a cement company, is a foreign direct investment because he has invested in plant, equipment, machinery, land, building, etc. Another example is Dowans, the Red Symbion, right? Symbion is also a foreign direct investment rooting from America. And there are plant, machines, equipments at Ubungo Power Station. So that is a multinational. Simply, there is asset here. And the production system and manufacturing is undertaken in the hosting country. Once we look on capital budgeting, then we have international capital budgeting, as we're going to see later. Now, the problem is, how do we get geographic arbitrage? I mean arbitrage profit. So in corporate finance, the term arbitrage, and we have several arbitrage. An arbitrator is a person. Arbitrage profit, it is a profit arising on arbitrage process. So, accordingly, we have different types of what? Arbitrage, which you're going to be questioned in this corporate finance. Number one, there is what? Triangular arbitrage. Do you see it? Triangular arbitrage. Number two, there is geographical arbitrage. Number three, there is interest rate arbitrage. Kwa hiyo sasa ukisikia maswali yanatoka alafu akasema compute arbitrage process, I mean profit, au anakuambia is there any arbitrage profit, unaweza kuwaza, lazima uweze kwanza what type of arbitrage is he talking. Kwa leo tukipata muda mzuri tutasoma item ya kwanza triangle arbitrage na item ya pili geographic what? Arbitrage. Sasa nitaanza kwenye description kwanza. Hii triangular arbitrage ni nini? Taeleza tu. Triangular arbitrage, it is an intermarket arbitrage. It is an intermarket what? Arbitrage. When I say intermarket, there must be three markets. Neno triangle manake triangle, three corner. So triangular arbitrage arises from three market, which has been quoted in a certain market price that provides existence of a profit if a trader is to look for the alternative and opportunities. So arbitrage is the ability to make significant positive profit without risk or investment.
So arbitrage involve taking position
Sorry, what is the ability to make, can you explain?
to make significant positive return. Manake uwezekano wa kupata mapato bila kufanya investment
The arbitrage.
ndio definition arbitrage. Na nitaeleza vizuri inamaanisha nini. Yaani huendi kuwekeza kununua mitambo, lakini una take position bila kuwekeza. To take position ni nini? Wale wanaobeti kwamba mimi nitakuwa Yanga, huyu atashinda, alafu baadaye inapotokea situation wewe unapata faida. Hiyo inaitwa arbitrage. Kwa ile faida inatokana na wewe kuchukua position fulani. Kwenye kamari ulikuwa sema mimi kichwa au mkia, alafu mtu anarusha shilingi. Sasa ikitokea faida pale ndio inaitwa arbitrage. Kwa hiyo you take profit without making investment. You take position, unaamua upande huu.
Ni kama wale wanaocheza ile nani biashara, wanafanya biashara ya forex.
Exactly. Sasa ndio tuko hapa, ndio hii forex ya. Kwa sasa hapa namna ya biashara, ndio maana kufa kwenye Bitcoin wanacheki risk yake, kwa sababu hapa inakupelekea mahali mtu ni kama sasa uwezekano wa kupata hiyo faida ni kutake position tu. Utaona kuna neno take position ni jipya, halipo kwenye ile portfolio ya kawaida. Somebody has to take position, alafu taking position you get profit. Manake somebody has to forecast in the future and take position today, kwamba sasa mimi nasema Yanga atashinda, una take position sasa, ili Yanga kija kushinda upate faida, manake mwingine anafanya anapata hasara. Imekaa sawa? Okay. Sasa neno triangle ndio nataka kuweka hapo sasa. Anasema triangle arbitrage is the process of trading out one currency into second currency, then trading to third currency, which in turn you come to first currency. Sasa as you see, niangalie usoni. A triangle arbitrage, there must be three currents. So you start trading in the first current, then moving to second current. The second current must be the common currency of the three currents. Am I clear? Mnakumbuka cross rate? I said there must be three currents. From three currents, there must be a common currency. Sasa kwenye arbitrage asema you start with first currency, then move to second currency, and continue to third currency, and then back to first currency. From there you get arbitrage.
Okay.
Umesikia mpaka hapo? Sasa sitaongelea sana kwa sababu nataka tufanye kivitendo, sawa? Let's see. Na anasema typically the arbitrage process starts with the first currency going to common currency, then third currency, I mean first currency going to common currency, which is the second currency, then going to third currency and back to first currency. Sasa anasema the first currency is the first currency to start. In order to start with first currency, yes,
Biashara hapo inatakiwa tatu.
inatakiwa 3. Hii common currency to second currency, then lazima iende kwenye third. Okay, hii kidiagram kimekosa kidogo, nitakifafanua vizuri hicho. Ule mchoro ulikata. Sasa nisichambue sana, nataka twende kwenye kitu fulani kizuri sana hapa. Hiyo arbitrage profit nitaifafanua sasa. Nataka nianze kwanza na ile ya nini? Ile ya geographical, alafu nitasolve maswali hapa, utaona inavyoenda vizuri. Kwa sababu geographical yenyewe haichukui muda, dakika 2 tu imeshaisha. Alafu tukija sasa arbitrage itafafanua namaanisha nini. Haya, tuje kwenye fact ambayo ni very important. So I will start here. Haya ni maswali ya kusolvia swali letu. Kwa kwanza nimeongea arbitrage, sawa? Somebody is taking position In market, but then let us start with nini? Geographical arbitrage. Hii mnaijua hii? Sasa hamjui. Geographic arbitrage is arbitrage process that happen between two market. There must be two market. Kwenye triangle arbitrage there must be what? Yeah.
Borders.
Kwa hiyo I have to tell you condition. Kwanza, there must be how many? Two market. There must be two market. Hiyo ndio kesi ya kwanza. Condition ya pili, this one, there must be two currencies. There must be two currencies. Kwanza, two market. Second, imekaa vizuri. Third and very important, wanasema in two market, within two market,
Within.
in two markets, the trading currency must be undervalued in one of the market. You see? Kwa hiyo hizo ni condition tatu. In two market, a trading currency must be undervalued in one of the market. Sasa geographic arbitrage sasa inasema an arbitrator shall buy a trading currency in a market which is undervalued and sell it in a market which is overvalued. Now I have to take it care. That's how it works. If you don't follow this one, you can't understand. So geographical arbitrage. Na ndio swali la kwanza. Nasema elezea kama kuna faida, si ndio? Arbitrage. Tunasemaje? An arbitrator, a personal. An arbitrator shall buy a trading currency. I repeat, an arbitrator shall buy a trading currency. And once I say trading currency, it is a currency which is direct quoted by the two markets. Shall buy a trading currency in a market where it is undervalued and sell it to the market which is overvalued. That's how it works. So nikisema geographical, manake tuna masoko mawili ambayo yanauza item hizo hizo. Kwa mfano, let me give you examples and see if you can compare on it. Utaona sasa nikisema hivi, hiyo ni theory.
Lakini likija swali kugundua na arbitrage, you need to understand the procedure itself. So let's see example number one. Example number one. The following quotation was observed in Dar es Salaam with respect to commercial bank. The following was observed in respect to what? Dar es Salaam on commercial bank when on 30th December 2020. Kwa hiyo tarehe mtu akaenda akaziona. Now what are these? So naanza CRDB Bank. CRDB Bank imefanya quotation. So spot TZS stroke dollar bid and ask. Manake this is a price of dollar on that date. Sindio? So I put figures. Let's say this is 2215 and this is 2295. Sasa inaenda NMB Bank. NMB Bank nao wamefanya quotation. Mnisikize kwa makini sana hapo na mwelewe. Quotation ya NMB inasemaje? TZS stroke dollar amequote vipi? Anasema this is 231.5 and 2380. Amefanya hizo quotation. So this is a problem very simple. Sasa if somebody understands forex, what's the requirement required? A question now comes in. Swali la kwanza and very strict. Anasema, is there any arbitrage process profit? Is there a geographical arbitrage? Alafu akiuliza hivi unafikiri unaitika tu. Part B. Part what? B. Anasema starting with 10,000 units of currency, compute the arbitrage profit. Starting with how many?
Unanisikia? Compute. Sasa unakuja sema hivi, hii topic iko section gani? Unafikiri iko wapi?
Ni geography kwa sababu
Ni geographic. Sasa kwani geographical ni topic?
ni subtopic subtopic.
Sasa unaona hili swali ni la kupima ufahamu. Liko kwenye forex lakini inapima ufahamu wa we. Hii ni applied. Ni sawa na calculus ukiapply kwenye economics. Calculus umeapply kwenye chemistry. Calculus umeapply kwenye civil engineering. This is applied questions. Sasa as it comes here ndo wanapima, na ukicheck syllabus nasema mwanafunzi asome awe na uwezo wa kuapply techniques kwenye forex kwenye actual problems in practice. Sasa hapa nafundisha sasa. Kwa hiyo ukipewa zile quotation lazima uangalie, do they meet conditions ya maswali yetu? Hili swali, do we have two market? Yes. Unaziona? Umeona hapo? There are two markets. One, CRDB Forex. Two, NMB Forex, which has been located geographically at different point. For example, in Dodoma, you have CRDB Bunge and NMB somewhere at Nyerere Square. Sasa mtu anakuambia it is geographically kwa sababu gani? Mtu kutembea kutoka Bunge kwenda wapi? Nyerere Square is a distance. Alafu kwenye system mtu anaifanya quotation za NMB ni mtu mwingine, na anaifanya quotation za CRDB ni mtu mwingine. Kwa tayari geographically. Haya, nisikilize. Ukienda Uyole sasa hivi unaambiwa gunia moja la viazi shilingi 30,000. Hivi viazi mviringo. Nenda Dar es Salaam utaisoma namba ni zaidi ya 30. Kwa nini? Ya geographical. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba viazi sasa, tucheki check point kwamba ukienda Uyole pale Mbeya unakuta gunia moja la viazi ni shilingi 30,000 pale Uyole. Unaenda Dar es Salaam gunia moja la viazi shilingi 90,000. Arbitrageur atafanyaje? Anakwenda Uyole ananunua, halafu anakwenda Dar es Salaam anafanyaje? Anauza. Nimeeleka mpaka hapo. Ndio hiyo tu. Faida yake akinunua gunia moja inapatikana, si ndio pendwa? Sasa tuje hapa. Kwa ikiwa hapa una check hizi quotations, umeziona hapa hizi quotation mfano hizi hapo, nini kinauzwa? What is a trading currency CRDB? Dollar. Sasa mimi na Arbitrageur, si ndio? What is a price of dollar at CRDB? Kwa mimi ninapoenda pale CRDB nataka kununua dola, nitaambiwa ni shilingi ngapi? Manake if I want to buy a dollar, a CRDB will be selling. Ndio fact ya kwanza. Ni sasa unaenda Uyole wewe, unaenda kununua viazi. Manake yule mtu wa Uyole atakuwa anafanyaje? Anauza. Hiyo ndio fact ya kwanza. Huwezi kumtafuta mtu anayenunua viazi Uyole, utamtafuta anayeuza. Kwa hiyo unaenda hapo. So I'll now start here. Thinking before you read. You should have a mindset, what are you doing, so that you can solve a problem amicably. So now solution here, tunasema at CRDB, si ndio? If I want to buy $1, how much does it work? Umesikia mpaka hapo? Kwa hiyo $1 is equal to how many Tanzanian shillings?
225, 2295.
Yeah? 2295. If I want to buy, isn't it? Unaenda at NMB. Nataka kwenda NMB. $1 ni kiasi gani? If you want to buy ni kiasi gani?
8.
23 8.
8.
Manake huwezi kununua wapi ni undervalue. Eh?
So CRDB
CRDB.
Umeona hapo? Kwa hiyo unasema aha, kumbe CRDB. Now you are questioning yourself. From that one unazungushia CRDB. Kwa hiyo unasemaje? A dollar has been undervalued at CRDB Bank as compared to NMB. So dollar as a trading current has been undervalued at what?
CRDB.
CRDB Bank. Sasa itakuja je? Process ya P, nimepata undervalued market, si ndio? Ambayo ni wapi? CRDB. So inakuja nikienda kununua dola pale CRDB naweza kuuza NMB? Ndio swali la pili. So utakuja, so step 1 ni hiyo, establish. So working one, find the undervalued market, tumesema ni CRDB. Step 2, locate. Wait, number 2 now, locate where to sell the undervalued currency. Una check sasa, angalia ufaa mimi hapa kwenye step, tumenunua dola kwa price buying rate shilingi ngapi? 22. Tunapoenda NMB, can we sell it at profit? Mnasikia mpaka hapo? Can we sell it at profit? So let us see. If we want to sell $1 at MB, what price shall we get? So unasema at NMB kwa mfano, an arbitrageur will sell $1 at what rate? The customer, sasa in bracket arbitrageur will sell $1 at what rate? Ndio swala la kwanza. Ukienda NMB unaangalia quotation ya nini ya NMB. Tutakapokuwa tunauza sisi, wao wanafanyaje?
Wanabuy.
Wanabuy. Unaandika NMB hapa, unaandika Tanzanian shillings stroke dollar, so bid ask. Angalia pale ameweka hivi, nisomee
23 14.
23 14, aha, 23 80, si ndio? 23 80. Kwa hiyo sisi tukapokuwa tunauza dola moja tunauza kwa shilingi ngapi? Eh?
23 14.
23 18.
Nika sawa. Kwa hiyo ukianza mbele pale, umeona nilivyo select hizi. Hizi za mbele nimeselect za ask rate. Unakumbuka? Kwa sababu mimi nakuwa nanunua. Hizi za mwisho na select what? Bids. Kwa sababu gani? Mimi nitakapokuwa nauza, benki wananunua. If you are smart from there, ndio tunachangalia. Do we have profit? Kwa unaanza sasa kuthink kama kuna profit. Ndio swali la kwanza. Is there arbitrage profit, ndio? Kwa hiyo unasema buying rate. Buying rate inasemaje? $1 is bought for many? 2314. Selling rate, si ndio? Inasemaje? Tuliyokubaliana. So buying rate Unasema as quoted at CRDB. Umeweka sawa? Selling rate as quoted
Quoted in
ndo buying rate. Tunanunua wapi dola moja?
NMB.
Eh?
NMB.
Twende pale NMB tulio select, tumekosea. Hii ndo buying rate hapa, sio? Ambapo imekuwa undervalued. CRDB. Umenisikia? Tumesema find the price where dollar is undervalued. Ni shilingi ngapi hizo?
295.
22.95. Ndio maana ambapo tunanunua dola 22.95. Tukishanunua tunaenda kuuza. Tunaenda kuuza wapi?
NMB.
NMB. Sasa tunauza kwa shilingi ngapi? $1 sasa na ZS 23.14. Kwa hiyo tunaposema geographically ni kwamba unanunua kwenye benki ya CRDB ambapo dola imekuwa undervalued. Ukishanunua unaondoka, huwezi kuuza hapo hapo, unakwenda kuuza at a different place geographically NMB. Wewe unapokuwa unauza pale benki na nunua. So inakuja, ukifanya hivyo kuna faida? Faida ipo. Unajuaje? Una check hizo buying rate na selling rate, unapata profit for $1 ambayo ni ngapi? So the profit for $1 can now be computed. This profit is what we call geographical arbitrage profit for $1. Arbitrage kwa kutake position, sio kwenda kufanya investment. Ni kiasi gani? Unasema 19, si ndio?
19.
Umenisikia mpaka hapo? Kwa hiyo unaeleza kwamba as an arbitrator will buy $1 from CRDB and sell it to NMB. So anasema elezea process, ndio? Kuna sema the arbitrator, angalia kujibu swali mimi sasa. Arbitrator will buy $1 at CRDB Bank in bracket a mark a place where it is cheaper. Tutumie jina hili, it is cheaper at a rate of kiasi gani? ZS 22 tisini na ngapi? 95, and sell it to NMB, a place where it is expensive. It is expensive at a rate of what? ZS 23.80. Unasema the profit from $1
13.
ni 14. A profit from $1 is ZS 19. Kwa hiyo umejibu part A. Kuna kuta swali na marks 20. Sasa mtu anasema mbona hizi marks nyingi sana? Kuelezea haya sio madogo. Part B anasemaje?
Starting with 10 million units currency, compute the arbitrage
Exactly. Part B. Starting is what?
10 units million.
Ehe. Sasa elezea sasa una 10 Million units of a starting currency. Manake unasema buying rate, unasema cost of sales kwenye mambo ya income statement. So buying rate unasema you have now 10, kwanza tunasema $1 equals, so unasemaje hapa at CRDB, si ndio? So $1 is equal to 2295, si ndio? How about 10? Sema 10
Milioni.
10 million dollar. Compute hiyo, harakisha. Fanya hapo kwenye calculator hapo.
Unaongeza sifuri 22 95.
Cost of sales. Kunaandika hapo. Ni ngapi sasa? Ni ongeza hizo sifuri. Una 22 95.
Ndio, 22
Alafu una 0 10 ya kwanza 0 0 0 0 0 0.
0
Sasa money. Kwa ukipanga hapa, panga hapa, panga.
10 22 90.
That is the cost of sale. Imekaa sawa? Unakuja working two sales revenue. Tuna selling price of one unit. Sales revenue unaziuza wapi? NMB. So at NMB Bank kunasema $1 will be sold for ZS 2314, but in this ground you have $10 million. How much is that? So sales 7 will be 23,114 million. That's how it works. Sasa the income statements, POL, the profit statements. So the income statement, income statements. Kunasema lazima uanze na nini? Sales revenue. Sasa mtu ambaye anataka kukuambia vizuri, unaweka bracket NMB, mtisha tu hapa juu utaandika TZS kwamba NMB ndio tunauza ili ionekane arbitrage profit vizuri. Arbitrage profit NMB 23, that is sales revenue. Utapata cost of sales wapi? CRDB. Mtu anaiona hiyo. Sasa mtu ambaye hayuko hapa anasikia cost of sales CRDB, kwa nini sio NMB? Napiga kelele, namwacha kwanza. CRDB. How much was that?
22.
23 63 0. Cost of sale are the negative. So unakuja kutafuta nini? Arbitrage profit here. Sasa naweza kutunga swali alafu nikakupa na brokerage cost ambayo ni transaction cost. Ina maana utatoa hapa kama operating expenses. So arbitrage profit, toa difference hiyo, toa yeah?
190. Milioni 190.
190. Part B umeifanya. Sasa part A na part B zimetofautiana, si ndio? Mmegundua hicho kitu eh?
Sio milioni 19.
Sijui. Toa pale.
Si ni bilioni 23.
Ah, toa. Hii si bilioni 23. Yes, toa. Chukua 23,140 toa 22,950. Unapata ngapi?
Yes.
Na 90.
Na nikiweza kuzidisha zile nani,
Zipi?
hizi unit na ile nani ndio
Na ile profit. Sawa. Lakini sasa unajua kwa kuwa maswali yamejitegemea, mtu anataka kuona. Unajua kwa mfano ukifanya hivi sawa, kweli na.
Yeah.
Kwa in summary ungesema tu units zile una multiply. Kuna sema the arbitrageur will gain that one as a profit, assuming no transaction cost. Assuming no transaction cost. Kwa sababu huwezi kufanya transaction, kuna kusafiri transport kutoka geography. Huwezi kutoka na mzigo Mbeya ukapeleka Dar es Salaam bila transaction cost, bila kupigia na simu. So assuming, ndo naweka hivi, assuming that there is no transaction cost, then the arbitrage profit amount, it is 90 what million. Mmenisikia? Haya ndio mambo ya msingi. Sasa ukianza kusoma kama kuanzia kwenye msingi wa kujua forex, nani anauza, nani ananunua, wakati gani, lazima itakusumbua. Haya, kuna swali hapa. Nisifanye la mwisho sasa, example la pili. Hiyo ilikuwa ni you have to tell me, hii tutafanya pamoja sasa. Example namba 2. The following quotation has been observed in different geographical location as following. Somebody is in German. CBC German Forex. Frankfurt. Utasikia wanasema Frankfurt, German. A dealer has quoted that dollar stroke euro in Frankfurt is being traded as follows. So listen carefully. Again, in London Forex. Nikisema London, that is in UK. Kwa sasa hapa you go internationally, vinakuja vitu sasa. The same dollar stroke euro has also been quoted. Nimeleka hapo. Sasa assume dollar is in this way, say 1.78. So hii ni kubwa.
Nataka kuweka practical 1.234 moving to 1.256. Hizo ni quotation za manake mtu akitaka euro, hizi benki za London zimequote hiyo in average. Moving to German in Frankfurt, particularly a region, unaikuta dollar went on, sorry, pound euro went on 1.250 going to 2, sorry, 1.275. Hizo ni quotation. Nataka kutega kitu uwe kwanza unafikiria.
Mm.
Sasa required, the same requirement. Hizo ni quotation tu. Requirement ya kwanza, is there opportunity to arbitrage? Ndio swali la kwanza. Alafu state why. Sio tuseme yes, hii sio kamari. B, starting with 100 units of currency, compute the profit. Sasa huwa kuna masuala ya kuagua. Mtu pale anasema no ili huko asicompute. Sasa sema yes, anasema compute. Huyu namfahamu. Ukisema ndio, eleza jinsi unamfahamu. Kwa ukisema hapana, maanake kule unaanza kujieleza. Sasa let me see it. Nataka kuwasaidia. Haya, nielezeni hapa. Je, hapa kuna opportunity ya geographic arbitrage na kwa nini? Tell me. We have Frankfurt in German and we have London in UK. Can we have any opportunity? Niambie hapa.
Mm.
Ndio.
Ndio. Kwa nini? Haya, anza na wewe hapo. Yaani kwa nini mnafikiri kuna opportunity pale?
Euro London imekuwa overvalued.
Yeah?
Soko la London euro imekuwa overvalued compared yeah, Frankfurt euro imekuwa overvalued compared to
Yaani kwanza utanunua euro wapi, utauza wapi?
utanunua euro London utaiuza Frankfurt,
Utanunua London,
utauza Frankfurt
utauza Frankfurt. Ni sahihi? Wewe ni sahihi hapo?
Sasa
Nieleze, unaona hapa sasa usi. Kwa nini unasema utanunua London?
kwa sababu
utanunua euro dola
ni euro,
Kwanza ni ipi inayouzwa?
kama pale
Inayouzwa ni ipi?
hapo.
ni euro,
Eh?
Ah, hebu subiri, sorry, hii juu euro na chini ni euro, eh? Sawa, mimi nimeweka pound.
euro ni dola.
Ah, euro kumbe zote ni euro, sawa,
Kwa hiyo ukicheki pale, kitu cha kwanza, a trading currency nini?
euro.
Ni euro. Umeelewa mpaka hapo? A trading currency ni euro.
Wewe umesema unanunua euro wapi?
Unanunua euro ambayo imekuwa overvalued ambao ni London, alafu utaiuza Frankfurt ambayo imekuwa London imekuwa nini undervalued, utaiuza Frankfurt ambayo imekuwa overvalued.
Kwanza unaiangalia euro. Ukienda London, mimi nikitaka kununua euro London, rate ni ipi? Manake benki wanauza, si ndio? Hiyo ndio issue ya kwanza. Ndio maana nakwambia ukitoka hapo, haya mambo ni matamu sana ukiwa na fact. So if you go in London, you want to buy euro, Wanakupa rate hapo. Kwa sababu benki wao wanafanyaje? Hiyo ndio fact. Haya, nenda Frankfurt, si ndio? Unahitaji euro 1, wanakupa rate gani? Wanakupa rate hii hapa, si ndio? So from there you're saying buying euro in London is very cheaper as compared to Frankfurt. That is step one, isn't it? Mnasikia mpaka pale? Kwa hiyo unasema buying euro in London is simple, is cheaper. So unaandika hayo unayozungumza ndio majibu kwamba it is cheaper. So euro is cheaper in what? London Forex as compared to where? Frankfurt, Germany. You see? So the buying rate, I mean the rate at which I will buy the dollar. So the arbitrageur, labda niandike kabisa, the arbitrageur will opt to buy €1 at a rate of T, sorry, dola ngapi? Zilikuwa ngapi? Okay, dola hizo 1
$1, 1 euro sawasawa na dola
euro dola 1 point ngapi?
256.
Exactly 1.256. Hiyo statement nakupa max. You see? So looking where to sell it. So unaenda step 2. That was step 1. Naomba sana ndugu zangu muwe na utaratibu. Step 1. So in step 2 you look, if now you have euro, is it expensive? Are you going to get profit if you want to sell in German? Wakati fulani angalia, if I want to sell €1 in German, nitauza kwa shilingi ngapi?
1.250.
Unaona hapo? Utaona shilingi ngapi?
1.256.
Umenunua hii hapa. Hii hapa, si ndio? Unataka kuuza Frankfurt. Wao watakuwa wananunua. Shilingi ngapi unauza?
1.250.
1.50.
So if an arbitrager want to sell, so if an arbitrager want to sell €1 anywhere, Frankfurt, the bank will offer it at how many? Dollar ngapi? 1.50.
250.
Do you have profit there? No profit. Umenisikia? You get loss. Umenisikia? Hapo huwezi kuuza ukapata faida. So there is no arbitrage profit on that transaction because of the information given. Umeona pale? Umecheki pale? Kwa utakachosema hapo unasema there is no geographical arbitrage because the transaction results into loss. Thus there is no profit. Kwa nini? Ile cost of sale is greater than sales revenue.
So I'm saying cost of sale is greater than sales level. Hapo itashindikana unless ukienda Frankfurt ubadilishe ile rates, badala ya kuwa 2.5 iwe 2.6. Unasikia mpaka hapo? Yaani hivyo vitu vya mtego sana ku notice. Kwa hiyo una check kwanza, if I want to buy €1, how much for the two currency? You see where is cheaper. Now next una check the other way around. Kwa hapo you can't go for step 2 because no profit on a deal.
Hapo itazidi kutafuta loss.
Eh?
Hapo itaweza na loss.
Wanasema big profit.
Sasa mtu si anafanya biashara ili apate faida, utafanya arbitrage upate loss.
Kwa hiyo maana pale anakuambia is there opportunity? If yes, compute profit.
Utaenda Uyole kuchukua
Wakati hakuna nani hapo?
For decision making, labda wanataka kufanya decision.
Unasema if yes, utakuta pale part B, if yes, compute profit. Ndio inakuja hivi. Maana is conditional. So if no, you leave to expire. This is how it works. Kwa sasa issue ni hiyo. Ndio maana haya maswali kuyatizama yanatakiwa utulie kwa topic moja, ukishaelewa unakwenda. Nimeelewa mpaka hapo? Haya yamekaa vizuri. Nikiuliza mengi unaweza kuyajua. Kwa hiyo wanavyouliza hii ndio mitego. Sasa kitu cha kunotice, lazima ucheki hizi quotation na lazima ziwe currency mbili. Lazima uongelee trading currency. Kwa mfano anaweza kugeuza hapa akaweka labda quotation ikawa inauzwa ni dola, si ndio? Manake the way around. Kwa nadhani hapo haina shida sana. Sasa twende kwenye fact nyingine. Twende kwenye fact nyingine. Sasa hii fact ni tamu sana, naomba msikilize kwa makini sana. Hii ya geographical arbitrage, yani kuna uelewa fulani ukishaupata unaweza kufundisha mtu mwingine hata mambo mengine au kashauri. Na ukiangalia benki wanafanya hivyo. Ndio maana benki wanakwenda BOT wanunua dola. Unaona CRDB inakimbia BOT inanunua dola. Alafu inakuja kuuza huku. Sasa rate ambayo wanatumiwa kule ni ndogo sana kwa sababu wana biashara.
Kwa hata hapa unaweza kaangalia pengine Equity wana trade kwa ngapi, ukachukua
Yaani hata kesho ukitoka mwenyewe hapa, nenda CRDB, nenda NMB, nenda NBC, nenda Equity, utakuta kila sehemu kuna tofauti. Kwa dealer anaweza kuja dola hapa akaziuza Equity. Ndio ndicho nataka kuzungumza hicho. Kwa wale watu wa Arusha wale sasa ndio wanaozungusha fedha, ndio maana Bureau de Change inafanya hiyo kazi hivyo. Ndio maana sasa serikali ikatoa sheria. Either ununue BOT ukiingiza kutoka nje. Manake kule Marekani si ndio kutoka dola. Manake unapoziingiza kutoka kule utazinunua kwa bei ya chini sana kule. Ndio ukifika tu airport, sheria ya kwanza wanataka taxation. Kwa sababu gani? Ni kama unafanya importation ya vitu vingine. Kwa ile sheria iko haina matatizo. Umeona hivyo vitu eh? Haya sasa let me go. Let us now see triangular arbitrage. Triangular. Haya, hii imekaa hivi. Akisema triangular arbitrage, condition zake. Ya kwanza, sasa hapa unaona kwanza kucheza hivyo. Ya kwanza anasemaje? There must be three market. Kwenye geographical there must be two market. Sawa. Condition ya pili anasema there must be three currencies. Three currencies. Kule kwenye geographical there must be Two market. Hapa zinaanza sasa. What is taking place so far? Ukiwa na three market na two market, inakuja yafuatayo: steps for triangular arbitrage, steps to be taken. Ndio maana pale kwenye ile ya kwanza, ile ya nisema step ziko mbili, you locate where you to buy and you locate where to sell. Umeweka sawa? Hapa the following steps are very important. Cha kwanza anasema compute the cross rate at each of the market. Compute the cross rate at each of the market because there are three markets, ndio? Number B anasema evaluate the currency which is undervalued. Evaluate the currency which is undervalued. Nimeeleka mpaka sasa. Triangular process aliyosema hizo ni steps. Process arbitrage inaitwa triangular arbitrage process. Hii sasa ndio ya msingi sana. Anasema lazima uanze start, kuna start point kwa kuna first current, imekaa sawa, you move to second currency, umeona kwenda, you move to third currency and then you go back. You go back to where? First currency. Sasa sifa sasa. Second current, angalia ninavyofanya mimi, is a common currency. Hiyo ndio first currency. The first currency must be undervalued. Hado ya kunotice. The third currency must be overvalued. Unaweza point hizo?
Mm.
Kwa sasa ukishaelewa hapa, kwa hiyo unaona ile black box model ya geographical na hii ya triangular iko tofauti kidogo, niyo tu.
Mm.
Sasa issue inayosumbua ni ya cross, ambayo ni rahisi sana kwenye cross rate. Sasa kwa mfano tufanye maswali sasa ya msingi, niwafanyie lipi ambayo itawasaidia. Haya yote yametoka, mnapenda nifanye lipi swali? Hili la kwanza, si ndio?
Mm.
Hili hapa, si ndio? Hili. Yes. Tafanya hili alafu mtaelewa sana. Haya maswali haya ni ya bodi. Kwa mfano hili la mwaka 2013 NBA. Umenisikia? Sasa I want to make you understand it very clearly. Shika calculator. Shika nini? Calculator. Sasa ninaanza. Consider the following Spot quotation below as given by the foreign exchange dealer at Dar es Salaam Forex on 30th April 2013. Do you get me? Now, number one is Ugandan shillings stroke ZS. Hapo trading currency nini? Tanzanian shillings. That is market A. 2, dollar stroke ZS. Again, Ugandan shillings stroke dollar. Sasa swali la kwanza, is there any arbitrage profit? Swali la kwanza. La pili, suppose you have posed how many Tanzanian shillings as a starting currency, as the first currency. How would you take advantage of the above? 20 mark. Sasa ili swali toka miaka 2013 likaja kutoka miaka ya juzi baada ya kwenye C3 hapa. Kwa linatoka. Sasa hapa inachosumbua unafanyaje, si ndio?
Mm.
Haya, sasa sikiliza. Issue ya kwanza hapa. Shika calculator wewe hapo, alafu utaona. Kwa hiyo utaweka kwanza line hivi. Na mimi nitakuonyesha, nitakuguide line. Kwa hiyo utakuja particulars. Particulars. Issue ya kwanza tutaziweka hizi market. Kuna market A, market B na market gani? C. Unanisikia?
Mm.
Sasa zile quotations ambazo tunapewa zinaitwa market rates. Zinaitwa nini?
Market.
Utaandika hapa market. Kuweka tu vizuri hapo ili itakapofanya decision mna vizuri. Sasa ukitoka kwenye market, observe cross rate ambayo inaitwa actual rates. Cross rates. Ukitoka hapo observe common currency. Ukitoka hapo andika hapa undervalued. Ukitoka hapo andika overvalued. Nimeweka hivi makusudi ili mtu akikuuliza swali kama hili umalize mapema, kwa sababu haitakusumbua. Unachora hivi.
Mm.
Okay, let me see. Haya, angalia ubaoni hapo. Look there. Unakuja hivi. Look there. Kuja hivi. Look there. Haya, naanza kujaza namba. Twende kwenye swali. Haya, nenda kwenye market A. Market A sasa, kwa kuwa hapa hajaweka, mimi nitakusaidia hizi. Niziweke hapa. Kama hajakuwekea market A, tunamweka tu Uganda ni, si ndio? Tutafanya assignment sisi wenyewe kwamba which is market A, si ndio?
Mm.
Ngoja itulie hii, maana iko busy. Kwa market A nasemaje pale?
Uganda.
Nini inauzwa pale?
Tanzania shilling.
Definition.
Ndio inauzwa, si ndio? Kunasema 1 Tanzanian shillings. 1.
Sasa hizi ni bid au ask?
Ehe, hii ni single way. Hii nini? Single way. Sasa kuna sasa akauza two ways. Akiuza two ways, kama hajasema tumia bid au ask, unatafuta bid. Haya, hapa is how many? How many Uganda?
Uganda ngapi?
25.
Inayofuata soma.
1 Tanzanian shillings
1 Tanzanian shillings sawa na ngapi?
dola
Point.
0.000.
Ngoja niandike vizuri hapa kwa sababu hiyo ni ndefu. Nataka niache alama hapa. So 1 Tanzanian shillings is equal to dollar 0.000625. Inayofuata anauza nini? $1 is equal to Ugandan shillings ngapi?
1800.
Tumemaliza hapo, si ndio? Sasa I was thinking to see this is A. Nataka niandike hapa ili msiwe na market A. Kwa hiyo nikiweka hivi alafu hapa tuandike nini? Market B. Asipoweka jiwekee, kwa sababu unafanya assumption. Market C. Na baada ya kusema anza kusema CRDB, NMB na NBC. Ni mambo yale, si ndio? Sasa tunaanza nani? Manake sasa nataka kuweka mchoro wa triangle. Msikize kwa makini sana hapa. Eneo hili ndio wenye uzuri. Utaanza triangle. Unaona? Unaanza triangle hii. Alafu unaweka zile market. Kuna market A vyote vile. Alafu kuna market B na market ngapi? C. Umenisikia? Sasa nenda kakoti zile rates. A inasemaje? Nisomee.
1 Tanzanian shillings
1 Tanzanian shillings equals
Uganda 2.5.
2.5. Market B inasemaje?
1 Tanzanian shillings
1 Tanzanian shillings equals
dola
625.
0.00025.
Market C inasemaje?
$1 equal to Uganda 1800.
Unaona hii inafanya hapo. Sasa tunaanza na cross rate. Sasa ngapi nafanya mimi? Naanza nini? Cross rate. Angalia nafanya mimi. Kwa nasema working one. Ukimaliza hizi swali imeisha. Kwa nasema cross rate at market A.
Mm,
Umeona hapo?
mm,
Cross rate at market A.
mm,
Angalia ilivyokaa. Sasa hapa ndo kuna kitu ukishaandika ile triangle, kuna uchawi fulani unakuja hapo ambao mkiuelewa hapa, unajua kabisa hapa namaliza.
mm,
Ukiangalia market A, unaona market A
mm,
inaundwa, muda ambao soma hesabu. Unasema angle A is formed by how many line?
mm,
2. Unaona hii line na hii line. Umesikia?
mm,
Kwa hiyo sasa twende. Line ya kwanza ni B, si ndio? Line nyingine ni C. Umeona hapo?
mm.
Sasa hebu nipe rate ya B. Rate ya B inasemaje?
1 TZS dola.
Inasema ngoja ngoja tuweke quotation, inasema si anauza Tanzania shillings.
Mm,
Kwa hiyo anauza kwa this dollar 0.00065 kwa nini? Tanzania, si ndio?
mm,
Alafu C anauza dola. Kwa this is Uganda 4800 stroke nini?
mm,
Dola. Sasa tuliosoma hapa, hapo tayari kuna three currencies, si ndio?
mm,
Which is common currency there?
Dola.
Which is common currency?
Dola.
Dola, si ndio? Wewe mbona usemi sauti?
mm,
Hapa bwa makini. Kwa hiyo kama common currency dola, manake dola lazima iwe direct quoted. Hebu chukua reciprocal ya 0.00624 unapata ngapi? Na wewe bonyeza reciprocal ya 0.00624 unapata ngapi?
1600.
Manake hii sasa na kuandika Tanzanian shillings 1600 stroke ngapi? Dola, si ndio? Hii imejiandika yenyewe. Uganda 8000 stroke ngapi? Dola. Haya, hebu nionyeshe quotation ya A. Anauza nini? Anasemaje A? 1
Tanzania shillings sasa na 2.5.
na against anauza Tanzania shillings, si ndio? Manake utagawanya vipi hapa? Ili upate Tanzania against Uganda. Utagawanyaje hapa?
Tanzania against Uganda.
Utagawanya ipi? Ipi itakuwa chini?
Tanzania ya Uganda.
Itakuwa chini hapa ni ya Tanzania.
Tanzania.
Ah, ya Tanzania itakuwa chini, sawa.
Kwa pale. Kwa unasema angalia ninavyofanya mimi hapa.
Tanzania.
Angalia hichi. Utafanya hivi. Manake utasema 4800 gawanya 1600. Unapata ngapi? So I now write cross rate. Unapata ngapi? Cross rate ni sawa na Uganda 4800 divide Tanzania 1600, ambayo ni ngapi umesema? Kwa ni Uganda 3 veza vyote Tanzania. Unachokifanya hapa, then tumemaliza. Sasa ukienda kwenye cross rate at market A, I repeat, cross rate at inasemaje? Naandika pale, angalia pale kwenye table, nitaandika nini hapo kwenye cross rate?
Tanzania.
Good. Sasa na ngapi?
Uganda.
Nataka muwe hivyo, lazima muwe hivyo. Unaenda kwenye market B, si ndio? This is the first working, tuenda kwenye second working, tuenda kwenye third working. Ukifika hapo machine inaingia. So as you see, market B iko hapo, si ndio? Market B iko chini pale, imeshikwa na nini na nini, si ndio? Market B ina triangle mbili, inaundwa na A na C, si ndio? Haya, let us see working iko hapa pale. Yes, working market C. Working kwa naandika working 3, nasemaje? Cross rate market what? B.
Working two.
Unasema
Working two.
and working 2, si ndio? Mimi nimeandika, oh sorry, working 2, sorry. Haya, kwa market B itakuwa na A na C. Hebu nisome A na C.
A UG 2.5
UG unauza ni market A. Nisome rate hivyo kama
TZS 1 Tanzania shilling sawasawa na UG 2.5.
2.5 stroke. Haya, inafuata
$1 sawasawa na UG 14,800.
UG tena hapo 4800 kwa dola, si ndio? So inakuja, what is the common currency there? What is the common currency?
UG
Ugandan shillings. Kwa sasa wewe una akili sasa, una reverse pale, si ndio? Ili kusaidia kwenye computation. Utasema TZS 1 over 2.5 against Uganda. Hapa tena dola 1 over 4800 against Uganda, si ndio? Twende kwenye market B, anauza nini?
Market
B. Ukienda kwenye market B pale kwenye table anauza Tanzanian shillings against dollars, ndio?
anauza dola
Kwa we need now to establish hapa Tanzanian shillings iwe nini?
chini
Chini. Unagawanya. Kwa hiyo cross rate sawa na moja ya 4000 divide By moja ya 2.5 utapata 2 gawanya kwa 4800. Unapata ngapi ukizidisha hizo? Piga hizo.
2.5 480. 0.0
Ziko tatu zero. Sio na zisoma hizo zero.
ziko nne zero
Nisome hizo namba hizo. Utasema sasa na 0.000. Anisome namba.
521.
5 2 1. Mbona nalalamika? So hizo hapo. Manake nini pale? 1 Tanzanian sawa na dola hizo. Kwa hiyo inasoma hivi dola hizo stroke Tanzanian. Tumemaliza cross B. Unaenda kuiweka pesa 552 hapa kwamba 1 sasa na dola ngapi? 0.000. Niandike vizuri hapa. 1 Tanzania sasa na dola 0.000512, si ndio? Au 521.
521.
521. Nilikosea hapo. 521. Tumemaliza. Bado dakika moja tumalize la pili, la C. Twende C. Naenda cross rate market C. Si ndio? Wiki ngapi hiyo? Ni ngapi working? 3. Unasema cross rate market C. Anasemaje pale? Market C inatumia market A na B. Sasa kwa mfano ukishajua njia unakuwa unakwenda speed, unashauri wenzako. Wenzako washakuwa unakimbia. Vipi sasa mmechelewa? Kumbe wewe unajua unaingiaje pale. Kama unaijua njia utafika haraka. Haya, nipe rate ya market A. Tunayo pale juu, si ndio?
1 TZS
1.
SUG 0.5.
So this is UG 2.5 ZS. Inayofuata B. Nipe B.
1 TZS dollar 0.00625000.
ZS, ndio. Swali la pale anasemaje? What's the rate on market C?
$1 dollar per UGS.
Kwa hiyo haina haja ya kubadilisha, si ndio? Kwa ni dola
Per UG.
inauzwa ni UG. Kuna dola, kuna gawanya hivi. Haya, gawanya pale. Utasema 0. So the cross rate umepata ngapi wewe? Unaogopa kusema? Kwa hiyo cross rate ni 0.00
0.00025.
divided by 2.5. Unapata ngapi?
0.00025.
Hivi. Kwa hizi cross rate ni sawa sawa na inauzwa ni nini? Ni UG.
Yeah.
Kwa ni dola 0.00025 stroke what? UG. Ndio hiyo tunayotafuta sisi.
Si.
Nyinyi watu nini? Hapa nenda kwenye market C.
Tunatafuta nani? Dola ndo trading currency.
Dola ndo trading currency. Sasa revise hiyo. Yani hapo uwe makini sana kwenye nani. Revise hiyo. Dola ndo trading currency. Si ndio? Manake does revise hiyo transaction ili upate ile namba.
TZS.
Egawanya. Yaani hapo unaangalia kule inayouzwa ni ipi.
Lakini ni kama hiyo hiyo.
Subiri kwanza. No, ni tofauti kwa sababu hii ni dola ni 2.5 divided by 0.000625. Anipe jibu ile.
Hapa unafanya hivi,
400.
si ndio? 400 au 4,000?
400.
Ni 4,000. Angalia vizuri.
Na
Kwa hiyo hii inasomeka hivi: Uganda 4,000 stroke nini? Dola. Umenisikia mpaka pale? Ukienda pale unakuta 4,000 yako ina relate na za pale juu. Angalia pale juu pale sasa. Inasema $1. Let me put it clearly here. Haya. Ni $1 is equal to UG ngapi? 4,000. Sasa tumalize haraka sasa hapo. Hebu angalia pale juu. Angalia pale juu sasa. Chap chap tafadhali sana. Angalia pale juu. Angalia market A. What was a common currency? Mnakumbuka? Nenda market A, common currency kwa nini?
market A.
Yeah.
Common
Tulishaandika pale.
A.
Cross rate working one. Market A, what was a common currency? Sio hapo. Ni dola ambayo iko hapa juu na hapa chini, si ndio?
No.
Umeona hapo?
Eh,
Haya. Wewe umeiona common currency? Unaandika nini? Dola. Sasa yes, ni dola. Nenda cross rate market B. What was a common currency?
UG.
Market B ni UG. Haraka tu, wala usiwe na wasiwasi. Andika pale nini? UG. Nenda sasa, ukifika hapo unakuta ya pili au baki ambayo ni hivi pale
TZS.
eh,
TZS. Sasa ukimaliza hapo nenda market A. Angalia sasa. Angalia kwenye market A pale. Nenda kwenye cross rate. Wanasema bei halisi ya soko inatakiwa iwe kwenye cross rate, kwamba shilingi moja inatakiwa iuzwe kwa Uganda shilingi 3, lakini sokoni wanauza shilingi moja kwa Uganda shilingi ngapi?
2.5.
Sasa ipi imekuwa undervalued?
Uganda.
Ipi imekuwa undervalued hapo? Nataka majibu.
Uganda.
Yaani sokoni ime undervalue nini? Soko.
Ah, market.
Kwa hiyo ina maana hili soko lime undervalue Tanzanian shillings kwa sababu baada ya kusema tupate Uganda shilingi 3 tunapata ngapi? Maana Tanzanian has been undervalued by the market. Yaani rate inatakiwa iwe hivi 3 kwa kila Tanzanian shillings, lakini sokoni wana, manake hapa TZS has been undervalued, au kwa namna nyingine Uganda's imekuwa overvalued.
2.5.
Hapo utaandika UG hapo. Umenisikia mpaka hapo? Haya, tunaenda market B. Inatakiwa Tanzanian shillings iwe ni dola ngapi? 0.000521. Haya, soko linauzaje pale?
625.
What happened?
4,
Tanzanian imekuwa nini?
7,
Overvalued by the market. Wakati wanasema dollar is undervalued. Hapa chini wanasema Tanzanian shillings has been, imekaa sawa. Haya, twende market gani?
6,
C. Dola moja sawa na Uganda shilingi ngapi? 4,000. Lakini soko limepandisha, manake soko limeipaisha dola. So dollar has been overvalued by market. You write here dollar Uganda inakuwa hapa. Ukifika hapo ndugu zangu, namshukuru Mungu. Sasa angalia requirement. Check requirement huko. Ameweka nini? Angalia vizuri pale. Anasema suppose you has what?
6,
10,000 Tanzanian shillings. Si ndio? Utaenda kwenye soko gani ambapo Tanzania imekuwa undervalued? Haya, ni soko lipi?
A.
A, si ndio? Ndipo Tanzania imekuwa undervalued? No, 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 no. Angalia vizuri pale.
Tanzania ilivyokuwa undervalued market rate nani soko A, angalia huku chini.
Ni wapi? Ah, ni A, yes. Kwa hiyo unafanya hivi, angalia unavyofanya. Shafanya hapo, unazungushia hivi. Unasema A, si ndio? Umeona hapo? Sasa nakufundisha Nakufundisha. Asipoweka Tanzanian shillings, angesema units of a currency. Manake unachagua soko lote ile.
Ah, ambao kuna undervalue.
Wewe unachagua lote ile alafu unazungushia. Akisema Tanzanian shillings, manake tafuta sehemu ambayo Tanzanian shillings imekuwa nini? Undervalued. Kwa mfano angalia maswali ya chini hapa. Look here. Haya maswali ambayo yanafuata utaona the same rate, si ndio? Lakini hapa anasema suppose you have what? Dollar. Manake hapa tutaenda kwenye soko ambalo dola imekuwa nini? Undervalued. Sasa let us see from the computation sasa. Ukishapata hiyo utaanza na angalia pale ule mchakato. Unasema anza nini? Dola, kuna dola, kuna dola Tanzania na Uganda, si ndio? Haya, nataka nikucholee mchoro sasa. Ule nilikuwa na usemu unapotengeneza baada ya hapa, alafu malizie kazi. Kwa utaanza na first currency, unakumbuka? Utaanza
Ndio undervalue.
Sasa ngoja nikuwekee hichi ukiona, ngoja ije inacheza kidogo hapo. Unaanza na first currency. Sorry. Kwa hiyo inasema anza na first, alafu nenda na second, nenda nini third, alafu rudi kwenye nini, kwenye first. Sasa anasema hiyo first lazima iwe under, hii second lazima iwe nini, hii third lazima iwe nini. Umesikia? Umemaliza hapo, si ndio? Twende kwenye swali. Tanzania ndio imekuwa nini? Alafu common currency kwenye system dollar. The other currency Uganda. The last Tanzania. Sasa ngoja tufanye system. Sawa? To compute arbitrage profit kwa huu mchoro. Kwa hiyo we need to see step 1. Manake unasema arbitrageur starts with how many Tanzanian shillings? 10 million, si ndio? Hiyo ndio step 1. Ndio anaanza nazo. Ana start with a currency which is undervalued. Sasa inatakiwa a convert this TZS 10 million into what? Common currency, which is kwa pale ni ipi? Dollar. Umenisikia? Sasa which rate atatumia market, which market ataselect? Kwa unatafuta market ambapo imefanya quotation kati ya Tanzanian shillings against dollar. Ni ipi? Ni market gani?
Kwenye cross rate hii kwenye market hii
Kwenye pale market, sio kwenye closed, kwenye market ni B, market B. So unasema using market gani? Market B. Sasa market B ina quote vipi? Inasema $1 is equal to how much Tanzanian shillings? Nipe rate ya market A.
market A, market B.
Market B I mean. Inasema 1 Tanzanian shillings is equal to dola ngapi? Dola 0.000625.
0.02.
Sisi tuna how many Tanzanian shillings? Milioni ngapi tulizopewa?
10 million.
10 million. Je, tutakuwa na kiasi gani hizo? Azidisha pale sasa. Chukua 10 million multiply by hiyo hapo.
Utapata dola ngapi?
6,250.
So unasema 10 dola hizo multiply by 10 million divide by 1. Unapata ngapi? Dola ngapi?
6,250.
6,200 ni 6,250 hizi, si ndio? Sasa hapa unakuja kwenye mchoro wako. Tumemaliza step 1. Kwa tumeanza na 10 million Tanzania shillings, si ndio? Saa hizi tuna ngapi? Dola ngapi?
6,200.
Safi sana. Unaziandika dola 6,250. Sasa wanataka hizi dola 6,250 uziconvert kwenda Uganda. Step ya pili. Unatumia rate gani pale?
Si.
C.
Dola
So unasemaje? Convert step 2, convert dola 650 into Uganda. Uganda is the third current. The third current. Hapo unasema overvalued using market. Umesema C. C. Hanisomee rate ya market C. Nasema
$1 UG
hapo umekomaa sasa. $1 ziko tu
UG
UG 4,800. Na sisi tuna dola ngapi?
6,250.
Je, itakuwa how many Uganda? Compute hizo. Sasa ukikosea kwenye compute kwa sababu mkono umefuga kucha. Hapo sasa namba zitakuja. Unaanza dola 650 mara Uganda 4,800 gawanya dola moja.
UG
Dola na dola zinakatika, zidisha, unapata ngapi hizo Uganda?
UG milioni 30.
UG milioni 30. Umecompute vizuri? Unakuja last step. Step namba ngapi? Number 3, the last one.
Kwenye shillings.
Yes, back to our original currency. Anasema step 3. Anasema convert UG milioni 30 to ZS original currency ambayo imekuwa undervalued using which market? Utatumia market gani?
Okay.
Market A. Using market A, si ndio? Ambayo inasemaje?
One Tanzania UG 2.5.
1 Tanzanian shillings is equal to UG 2.5. Sasa you have UG
10 million.
30 million. What is the transaction? Hii ni unazungusha hela, si ndio? Kwenye soko. What is the transaction? Piga hiyo.
12 million.
Kwa you now take 1 TZS times UG 30 million divide by UG 2.5. So UG and UG.
Unaweza kuifanya hii biashara.
Watu wanafanya ni ngapi? ZS 12 million. Sasa wanachosema ndio ukisikia lugha ile ya kibiashara sasa. Takufundisha hapa. Nimesema hivi vitu kama hujafuata procedure za cross rate, the steps how to go, you get started, you get stuck. So una summarize hapa kwamba nilianza na nini? Nilianza kufuga kuku. Kwa start Inaanza hapa, si ndio? You started with TZS 10 million, si ndio? Then you had converted it to how many? Dola 6,000 mia ngapi? Do you see? Then from here you went to Uganda 30 million, back to TZS 0 million. Kwa mtu akikuona umefika, unasema bwana mimi na faida shilingi ngapi? Profit ndio hiyo 2 million. Sasa hapa ulitumia market gani hapa? Hapa A kaenda B kaja C, ndio hiyo triangular. Angalia, so this is the movement. Umeona hiyo? Sasa kwenye kuandaa statement unasema income statement, itaanza na sales revenue. Hapa ni TZS, tumepata ngapi? Mauzo. Cost of sale, mtaji uanza nao ni milioni 10. Now the difference is profit, and this profit is called triangular arbitrage profit, which is 2 million. Ndugu yangu ukifanya hivi wanakubeba. Sema huyu anaelewa. Yaani mambo haya kila siku nikisoma. Na kuna dada moja hapa ameanza kusoma CPA mwaka 2016. Sasa what we did, kamkuta analalamika. Kumbe ni kujua which is bid, which is ask. Sasa hapa si umemaliza hapa? Kuna shida? Kwa sasa hapa